Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Tunaendelea na darsa yetu ambapo katika wiki iliyopita tuliishia katika Suratul Adiyat, na leo tunaendelea na Suratu Al-Qari'ah. Suratul Qari'ah imeshuka Makka, katika sura ambazo ni makia, wa adadu ayatiha 11 aya, na idadi ya aya zake ni aya 11. Sura hii inazungumzia habari za Kiyama na kadhalika habari za wale wenye kufanya mema na wenye kufanya maovu, mafikio yao yatakuwa wapi. Anaanza Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema Al-Qari'ah. Al-Qari'ah ni jina katika majina ya siku ya Kiyama, na siku ya Kiyama ina majina mengi kama vile ilivyo Al-Haqqa wat-Tamma na mengineyo katika majina ambayo yamekuja, As-Saa, kama ni majina ya Kiyama. Kwa hivyo Al-Qari'ah naweza kusema kwamba ni Kiyama, na hili neno linatokana na neno qaraa, ambapo qaraa ni kugonga. Kwa hivyo utakuta nao tarjama husema kiyama chenye kugonga nyoyo. Al-Qari'a kwa sababu inatokana na qaraa. Qaraa maana yake ni kugonga, kugonga kitu. Qaraa albaba, amegonga mlango. Kwa hivyo Al-Qari'a kiyama chenye kugonga nyoyo. Mal-Qari'a, ni lipi lenye kukujulisha ni kipi hicho kiyama chenye kugonga nyoyo? Wama adraka mal qari'a, ni nini kiyama chenye kugonga nyoyo? Wama adraka mal qari'a, na ni nini kitachokujulisha ni nini hicho kiyama chenye kugonga nyoyo? Yote haya ni matamshi ya kumfanya msikilizaji akae makini kuangalia ni kitu gani ambacho kitaelezwa hapo, kwa sababu kimeelezwa kwa lugha ya kuhofisha na kutisha. Anasema yauma yakunu nnasu kalfarashi lmabthuth, siku watakapokuwa watu kama vile nzige waliosambazwa, kama vile nzige waliotawanywa. Alfarash ni nzige au vitu ambavyo vyenye kusambaa kwenye hewa, ukiangalia saa nyingine au kwenye maji, takataka zinazokuwa juu ya maji zinaelea juu ya maji. Kwa hivyo watu watakuwa kama vile nzige, ndio anasema panzi, almabthuth, waliotawanywa, kwa maana jinsi wanavyoruka huku na kule wana. Watakunu aljibalu kal'ihni almanfush, na itakuwa majabali au milima, na majabali ni milima mikubwa ya mawe, itakuwa kal'ihni almanfush, kama vile sufi iliyonyambuliwa, kama vile sufi iliyonyambuliwa na kuchambuliwa ikawa inapeperuka.
Yaani milima itakuwa namna hiyo kama sufi ambayo imechambuliwa kisha ikawa inapeperushwa na upepo. Fa amma man thaqulat mawazinuhu, ama yule ambaye itakuwa nzito mizani yake ya mambo mema, fahuwa fi 'ishatin radhiya, basi yeye atakuwa katika maisha yenye kuridhiwa, kwa maana atakuwa ataingia peponi. Wa amma man khaffat mawazinuhu, ama ambaye itakuwa hafifu, itakuwa jepesi mizani yake ya mambo mema, kwa maana ya kwamba maovu yake yatakuwa mazito kuzidi mema yake. Fa ummuhu hawiya, mafikio yake itakuwa ni hawiya, ambao hawiya ni moto kali wenye miale mikali. Wama adraka ma hiya, na ni kipi au ni kipi kitakacho kujulisha ni nini hiyo hawiya? Narun hamia, ni moto ulio mkali sana wenye miale, ambao moto huo ndiyo mafikio ya wale ambao mema yao yatakuwa mepesi na kulemewa na maovu yao. Na hawiya ni jina katika majina ya moto. Mshereheshaji wetu anasema alqari'a min asma'il qiyama, ni katika majina ya qiyama. Kalhaqa, kama ilivyo neno alhaqa, watamma, na neno attamma, na mengineyo ambayo yamekuja yakiwa yana maana ya qiyama. Thumma qala ta'ala mu'adhiman amraha, kisha akasema Allah akikuza na kutaja jambo lake kwamba ni jambo kubwa sana. Mu'adhiman amraha, akilikuza hilo jambo la kiyama. Muhawilan lishaniha, kwa maana ya mukhawifan, kuhofisha, akiwa anawahofisha waja wake kutokana na shani ya siku hiyo ya hiyo kiyama. Akasema wama adraka mal qari'a, ni kipi kitacho kujulisha wewe ni nini hicho kiyama chenye kugonga nyoyo. Thumma fassara dhalika biqaulihi, kisha akatafsiri hilo la kukujulisha wewe hicho kiyama kwa kusema yauma yakunu nnasu kalfarashi lmabthuth, siku ambapo watakuwa watu kama vile nzige au panzi waliotawanywa, na wengine husema watoto wa nzige waliosambazwa. Ay fi intisharihim wa tafarruqihim, katika kutawanyika kwao na kuenea kwao, wa tafarruqihim, na kule kusambaa kwao huku na kule, wa dhahabihim wa majiihim, na kwenda kwao na kurudi kwao, jinsi wanavyohangaika, min hairatihim, kutokana na mkanganyiko walioupata siku hiyo, mimma hum fihi, katika yale ambayo wako ndani yake, kaannahum farashun mabthuth, kama vile wao kutokana na jinsi wanapokwenda huku na kule, wana hauli shida kubwa wanaipata na mkanganyiko wazi limewakamata, wanakuwa kama vile panzi nzige ambao wametawanywa. Kama qala taala kaannahum jaradun muntashir, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura nyingine, Suratul Qamar aya ya 7, kama vile wao ni nzige waliosambazwa. Wa qawluhu watakunu aljibalu kal'ihni almanfush, na yatakuwa majabali au na yakawa majabali siku hiyo kama vile sufi iliyochambuliwa.
Yani qad sarat kaannaha suf, imekuwa hiyo milima imekuwa kama vile sufi almanfush, iliyochambuliwa, alladhi qad sharaa fi dhahabi watamazzuq, ambayo imeanza kukwisha na kuchanika. Hiyo sufi imechambuliwa chambuliwa sana mpaka imeanza kwisha na kuchanika chanika. Thumma akhbara Allahu amma yaulu ilayhi amalu alamilin, kisha baada ya hapo akaanza Allah kuelezea amma yaulu ilayhi amalu alamilin, matokeo na marejeo ya matendo ya wenye kutenda, amali za wale wenye kufanya amali, marejeo yao na mwisho wao ni wapi? Akasema fa amma man thaqulat mawazin, ama yule ambaye itakuwa nzito mizani yake, ay rajahat hasanatuhu ala sayiatihi, yatakuwa yatalemea mema yake maovu yake, au yatakuwa mazito mema yake juu ya maovu yake. Naam, mema yatakuwa yako chini katika mizani, atakapowekwa mizani, mizani yake yale mema yatanyanyua yale maovu. Mtu huyo ambaye mema yake yatazidi yale maovu yake, fahuwa fi ishatin radhiya, leo atakuwa katika maisha yenye kuridhiwa, fil janna, yani atakuwa janna, maana huyo ndo atakayefuzu. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faza, yule atakayeepushwa na moto na akaingia peponi, basi huyo ndo atakuwa amefuzu siku hiyo. Wa amma man khaffat mawazinu, ama yule ambaye takuwa nyepesi mizani yake, ay rajahat sayiatuhu ala hasanatihi, yatalemea maovu yake juu ya mazito ya mema yake. Maovu ni mengi yakazidi maovu. Fa ummuhu hawiya, mafikio yake itakuwa ni hawiya. Sheikh asema hapa ummuhu allati yarji'u ilaiha, mafikio yake au mama yake ambaye yeye atarejea kwake. Wayasiru fi almaad, na atakuwa katika marejeo yake ni kwake yeye, ni hawiya, ndio huo moto ambao unaitwa hawiya. Wa huwa ismun min asma'i nari, na hawiya ni jina katika majina ya moto wa Jahannam. Thumma qala ta'ala mufassiran lilhawiya, kisha Allah ta'ala akasema hali ya kuwa ana tafsiri hiyo hawiya, wama adraka ma hiya, lipi litalo kujulisha ni nini hiyo hamia hawiya. Narun hamia, ni moto uliowashwa wenye miale. Ay haratun shadidatul har qawiyatul lahab was-sa'ir, ni moto ambao ni mkali sana, shadidatul har, wenye joto kali, qawiyatul lahab, wenye miale yenye nguvu, was-sa'ir, na mwako mkubwa. Fa'an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, naru bani adam allati tuqidun, huu moto wa wanadamu ambao mnauwasha, juz'un min sab'ina juz'an, ni sehemu katika sehemu 70, min nari jahannam, za moto wa jahannam, ni sehemu Moja, ni sehemu moja, juz'un ni sehemu moja, min sab'ina juz'an, katika sehemu 70 za moto wa Jahannam. Qalu ya Rasulullah, in kanat lakafia, huu ulikuwa unatosha, huu moto huu tulioko nao unatosha huu, mbona? Kwa sababu mbona unaunguza namna hii? Kama ni sehemu katika sehemu 70, yani vipande vipande vile vigawanywa mpaka sehemu 70, sasa ikachukuliwa kisehemu kimoja, wanasema hiki kinatosha kuunguza. Faqala innaha fudilat alaiha, hakika huo moto umeongezwa bitis'atin wa sittina juz'a, huu moto huu wa duniani huu umeongezewa sehemu 99, yani umezidi huu moto, huo moto wa Jahannam umezidi moto huu tulioko nao kwa sehemu 99, 60, naam, bi tis'atin wa sittin, naam, 69. Kwa hivyo ni moto mkali sana huo moto, ni moto mkali sana, yatakikana watu wauogope moto huo. Fattaqu nnara allati waquduha nnasu walhijara, uogopeni moto ambao kuni zake na viwashio vyake ni watu na mawe. Annasu walhijara, ni watu na mawe, hao ndio kuni za huo moto ambao Allah ameuandaa kwa ajili ya kuwaadhibu wale wanaomwasi. Uiddat lilkafirin, umeandaliwa moto huo kwa ajili ya wale wanaompinga Allah subhanahu wa ta'ala.